Candidate Wilberforce Tuvei has pledged to support Malava MP David Ndakwa despite raising concerns over irregularities in the recent by-election. Speaking at a Thanksgiving ceremony at his home, Tuvei emphasized unity and dismissed DAPK Seth Panyako's plan to swear himself in, urging aggrieved parties to seek legal redress. He also announced plans to mobilize youth voter registration ahead of the 2027 elections.
Leadership in place, we must always work with the leadership that is there. He will be given the support by myself and the people of Malava to ensure that he delivers on the mandate that he was given. But we want just to make sure that our people get what they voted for, and they voted for development, and I hope he can be able to deliver the dream of the people of Malava. Hata mimi nilitoa tetesi vile uchaguzi uliendeshwa. Kwa hivyo uchaguzi kuwa kwa huru na haki, lakini kwa sasa tuko na mbunge ambaye ameapishwa na kikatiba yeye ndio member of parliament wa Malava. Kwa hivyo sidhani kama kuna people's member of parliament, nadhani hapo maybe tunatofautiana. Kwa hivyo ni tuanze kupanga safari ya kutetea watu wa Malava mwaka 2027 kama kuna nia ya kuwatetea. Lakini kwa sasa nadhani siasa zimeisha, mtu ameapishwa na kazi lazima iendelee. Watu wa Malava wapewe nafasi sasa na mbunge pia apewe nafasi awafanyie kazi. Vijana wengi katika by election, wengi kwanza wajaandikisha kura na wengine hii sensitization tunaomba IEBC pia iwaelimishe vijana umuhimu wa kupiga kura, kwa sababu huwezi kukaa nyumbani alafu baadaye kiongozi akishachaguliwa wewe unapiga kelele ukiwa nyumbani. Silaha yako ni kura yako, na wajiandikishe kura, watoke wapige kura. Tutakuwa na gari ambayo itazunguka ikisensitize vijana, na wale hawataweza kufika katika maeneo ya kujiandikisha kura tuwasaidie wafike waandikishe kura, kwa sababu nia yetu ni kuwa na vijana wengi sana wamejiandikisha kura, ndio sauti yao isikike 2027.
Kwa upande wangu mimi kama mzazi, nina watoto ambao wanasoma. Kipaumbele ningependa aweke mbele ni elimu kwa watoto.
Lengo kuu na maksudi ilikuwa kwamba atuite sisi ambaye tulitembea naye kwa njia hii ya kisiasa kusema asante. Ametushukuru na tumeona kwamba imekuwa si kawaida wanasiasa kuwaiteni kama hajafaulu kusema asante. Kwa hivyo ametuonyesha heshima.
All right, 40.